Miaka 10 baada ya bomba la mafuta la kampuni ya Kenya Pipeline kupasuka na kumwaga mafuta katika eneo la Thange katika kaunti ya Makueni, wakazi wa eneo hilo sasa wameibua upya malalamishi kuhusiana na athari za mafuta hayo, wengi sasa wakidai wameathirika kiafya, jambo ambalo limepelekea gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr kubuni jopo maalum ambalo litachunguza upya athari za mafuta hayo. Mwanahabari wetu Susan Waweru anaarifu kwa kina.
Kumwagika kwa mafuta katika eneo la Thange, kaunti ya Makueni, kutokana na kupasuka kwa bomba la mafuta la kampuni ya Kenya Pipeline kulijulikana kwa mara ya kwanza mwaka 2015. Mikakati mbalimbali ikiwekwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira na maji ya mto Thange unaotegemewa na wakazi zaidi ya 10,000 kwenye eneo hilo. Baadaye kampuni ya Kenya Pipeline ilisitisha usafishaji wa mchanga kwenye eneo hilo na kulitaja eneo lisilo na hatari yoyote ya kiafya, kwa mujibu wa majibu ya kampuni hiyo ya KPC kwa shirika la NEMA.
Na tumepata kwamba kuna presence ya lead. Hiyo ni kitu ambayo inahatarisha maisha yetu, na hata tunahofia sana kuendelea kuishi katika mazingira ambayo ni hatari.
Ni kutokana na lalama hizi ambapo gavana wa Makueni amebuni jopo maalum kuchunguza upya madhara ya kumwagika kwa mafuta hayo.
Iko na wataalamu wa environment, wa matibabu, waangalie jambo hili ili tuangalie na tuulize NEMA warudishe ile restoration order ambayo ilikuwa imewekwa 2016.
Gavana Mutula anataka agizo lililotolewa na mamlaka ya NEMA likionyesha eneo hilo kuwa salama kiafya litupiliwe mbali na mchakato kuanza upya, akisema serikali yake itaishtaki kampuni ya Kenya Pipeline iwapo itadinda kuangazia swala hilo kikamilifu.
Haiwezekani kwamba Kenya Pipeline wametengeza maji ama wamesafisha environment ilhali ile borehole iko pale karibu na shule ambayo ilifungwa 2016 mpaka sasa hivi hawawezi itumia.
Hali hii inazidi kuwa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Makueni na jopo la uchunguzi linatarajiwa kutoa mujibu kamili. Susan Waweru, NTV.